الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwezesha kuonana tena kwenye kikao hiki cha 15 katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Quran, Suratul Baqara. Na Mungu atuwezesha na Mungu ametupa taufik kuweza kukamilisha aya 130 kwenye kuzifanyia tarjam na kuzitafsiri. Kikao chetu cha leo cha 15 tutaondokea aya ya 131 mpaka aya ya 140. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Baqara 131, idh qala lahu rabbuhu aslim, kumbuka, kumbukeni wakati aliposema kumwambia yeye bwana wake silimu. Wakati alipomwambia bwana wake silimu, wakati alipomwambia bwana wake tii, fuata, kuwa mnyenyekevu. Qala aslamtu lirabbil alamin, akasema nimesilimu kwa ajili ya Bwana wa viumbe, nimetii, nimefuata, nimekuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Bwana wa viumbe wote. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, na akamuhusia kwa hilo Ibrahim, akawahusia wanawe, wa Yaqub, Na Yaqub naye vile vile akawahusia wanawe Ibrahim na watoto wake, na Yaqubu waliwahusia nini watoto wao? Ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin, enyi wanangu, enyi kizazi changu, hakika Mwenyezi Mungu amewachagulieni dini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ila na nyinyi ni Waislamu. Dini ambayo Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Ismail, dini ambayo Mungu aliwachagulia dini hiyo. Wanawahusia watoto wao kwamba msife ila na nyinyi ni Waislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada, au nyinyi mlikuwa mashahidi. Idh hadara Yaqub almaut, wakati yalipomuhudhurikia mauti. Nyinyi mnaosema kwamba lazima watu wote wawe Mayahudi ndio watakwenda peponi, watu wote wawe Wakristo ndio watakwenda peponi, watu wote wawe Manaswara ndio watakwenda peponi. Kwani nyinyi Yaqub alipokufa mlikuwepo? Am kuntum shuhada, au mlikuwa mashahidi? Idh hadara Yaqub almaut, wakati alipohudhuria Yaqub, wakati alipomuhudhurikia Yaqub, wakati yalipomfikia Yaqub, wakati yalipomjia Yaqubu mauti. Idh qala libanihi, wakati aliposema kuwaambia wanawe. Wakati Yaqub anataka kufa, anaacha usia kwa wanawe. Ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu mimi? Qalu, wakasema, na'budu ilahaka, tunamwabudu Mungu wako, wa ilaha abaika Ibrahim, na Mungu wa baba zako Ibrahim, wa Ismail wa Ishaq. Maneno ya watoto wa Yaqub wanamjibu baba yao Yaqubu anakata roho, Yaqubu anataka kufa. Ilahan wahida, Mungu mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake ni wenye kunyenyekea, na sisi kwake ni wenye kutii, na sisi kwake ni wenye kusilimu. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma hakika umekusha pita. Hao ni watu tayari historia yao imekusha kwisha. Laha ma kasabat, una umma huo ulichokichuma. Walakum ma kasabtum, namna nyinyi mlichokichuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na wala hamtoulizwa nyinyi kuhusu yale ambayo walikuwa wao wakiyatenda.
Huo ni umma umekusha pita, hao ni watu wamekusha pita, hamtoulizwa chochote katika yale walioyatenda. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, na wakasema kuweni Mayahudi au Manaswara mtaongoka. Ahlul kitab ambao ni Waislamu, Ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manaswara, ambao ni Mayahudi na Manaswara, wao walitamka maneno haya: mkitaka muongoke, ima muwe Mayahudi au muwe Manaswara. Mungu anawajibu Manaswara na Wakristo. Mungu anawajibu Manaswara, Wakristo pamoja na Mayahudi. Qul bal millata Ibrahima hanifa, bali mkitaka muongoke fuateni mila ya Ibrahim, fuateni dini ya Ibrahim hanifa, hali ya kuachana na dini zote na kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hanifa, hali ya kuachana na dini zote na kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetaka kuongoka awe kwenye dini hiyo ya Ibrahim, sio awe Yahudi wala sio awe Mnaswara, la. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa yeye ni katika mushrikin. Hanifa, hali ya kuachana na dini zote na kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa muongofu. Wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Qulu, semeni, amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wama unzila ilaina, na kile kilichoteremshwa juu yetu sisi. Wama unzila ila Ibrahim, na kile kilichoteremshwa kwa Ibrahim, wa Ismail, na Ismail, wa Ishaqa, na Ishaqa, wa Yaqub, na Yaqub, wal asbat, na wajukuu na kizazi. Wama utiya Musa wa Isa, na kile alichopewa Musa na Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na kile walichopewa mitume wengine kutoka kwa baba yao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatufarikishi sisi kati ya yoyote katika wao. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye ni wenye kusilimu, na sisi kwake yeye ni wenye kutii, na sisi kwake yeye, na sisi kwake yeye ni wenye kunyenyekea. Mungu anaweka wazi itikadi inayotakikana wawe nayo Waislamu, wawe nayo Mayahudi, wawe nayo Wakristo. Akida gani? Ya kumwamini Mungu mmoja, Kuamini vitabu vya Mungu vilivyoteremshwa kuanzia Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub na wajukuu, Taurati, Injili, Quran, vyote hivyo ni vitabu vya nani? Ni vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in amanu bimithli ma amantum bih, basi wakiamini kwa mfano wa mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, basi wameongoka. Fa in amanu, basi wakiamini, bimithli ma amantum bih, mfano wa mlivyoamini nyinyi Waislamu. Waislamu wameamini nini? Wameamini vitabu vyote vilivyoteremshwa kwa mitume wote. Waislamu hawabagui mitume kinyume na mitume wengine. Kama wataamini hivyo Mayahudi na Wakristo, faqad ihtadaw, hakika wameongoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw wa in tawallaw, na wakipanyongo, fa in tawallaw, na wakirudi nyuma, fa innama hum fi shiqaq, hakika hapana vingine, wao wako katika shaka, wao wako katika upinzani. Kama wanaamini vingine kinyume na mnavyoamini nyinyi Waislamu, wako kwenye shaka, wako kwenye upotevu. Fasayakfikahumullah, punde kidogo atakutosheleza wewe Mwenyezi Mungu. Fasayakfikahumullah, punde kidogo atakutosheleza wewe kuhusiana na wao Mwenyezi Mungu. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia mjuzi. Sibghat Allah, dini ya Mwenyezi Mungu. Sibghat Allah, dini ya Mwenyezi Mungu. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, na ni nani mzuri zaidi kuliko Mwenyezi Mungu wa dini? Sibghat Allah, upako wa Mwenyezi Mungu, ubatizo wa Mwenyezi Mungu. Na ni nani mzuri zaidi wa kubatiza kuliko Mwenyezi Mungu? Wa nahnu lahu aabidun, na sisi kwake ni wenye kuabudu. Qul, sema ewe Muhammad, atuhajunana fillah, hivi mnatujadili nyinyi kuhusu Mwenyezi Mungu? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo Bwana wetu sisi na ndiyo Bwana wenu nyinyi. Walana a'maluna, na tuna sisi matendo yetu. Walakum a'malukum, na mna nyinyi matendo yenu. Qul atuhajunana fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum, Walana a'maluna, na tuna sisi matendo yetu. Walakum a'malukum. Qul atuhajjunana fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna, na tuna sisi matendo yetu. Walakum a'malukum, na mna nyinyi matendo yenu. Nyinyi mna mambo yenu, mna harakati zenu, na sisi tuna harakati zetu. Wa nahnu lahu mukhlisun, na sisi kwake ni wenye kufanya ikhlasi. Wa nahnu lahu mukhlisun, na sisi kwake yeye ni wenye kumtakashia yeye tu ibada, hatuna ibada na mwingine yoyote. Am taqulun, au wanasema, inna Ibrahim, hakika Ibrahim, wa Ismail, na Ismail, wa Ishaqa wa Yaqub, na Ishaqa na Yaqub, wal asbat, na wajukuu, kanu hudan au nasara, walikuwa Mayahudi au walikuwa Manaswara. A antum a'lamu amillah am taqulun, au mnasema hakika Ibrahim baba wa dini zote, baba ambaye ndiyo chimbuko ya Mayahudi, Wakristo na Waislamu. Hakika Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub na kizazi chake, kanu hudan au nasara, walikuwa Mayahudi au walikuwa Manaswara. Kizazi cha watu hao hawakuwa Mayahudi wala hawakuwa Manaswara. Qul, sema, a antum a'lamu amillah, hivi nyinyi Wakristo, hivi nyinyi Mayahudi mnajua zaidi au ni Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi? Tabani ni Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Waman adhlam, na ni nani dhalimu zaidi, mimman katama shahadatan indahu min Allah, kuliko yule ambaye ameficha ushahidi mbele zake yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dhalimu zaidi ni yule anayejua uhakika wa jambo kwamba Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub hawakuwa Mayahudi wala hawakuwa Wakristo. Qul a antum a'lamu amillah, sema hivi nyinyi mnajua zaidi au ni Mwenyezi Mungu anajua zaidi? Waman adhlam, na nani dhalimu zaidi, mimman katama shahadatan indahu min Allah, kuliko yule ambaye ameficha ushahidi mbele zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika kwa yale myatendayo. Na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika kwa yale mnayoyatenda. Mungu yale yote mnayoyatenda anayajua, yale yote ambayo mnayafanya, hakuna hata ambalo linajificha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya tarjama hiyo ya aya 10 mpaka aya ya 140 tutakuwa tumekamilisha aya 10 za tarjama kwenye kipindi chetu hiki cha leo cha 15. Naomba majlisi yetu tuisafishe kwa kumswalia Mtume Muhammad na ali zake kwa sauti ya juu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika aya hizi 10 ambazo tumezisoma, naomba nitoe mafunzo ya haraka haraka tunayojifunza kwenye aya hizi. Aya ya kwanza tunajifunza kwenye hizi aya 10. Jambo la kwanza tunajifunza ya kwamba dini ya Ibrahim, mila ya Ibrahim, ibada na system ya Ibrahim alayhi salam ndiyo system nzuri, ndiyo system salama, ndiyo taratibu bora ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, illa man safiha nafsa. Kwa hiyo dini ya Ibrahim, mila ya Ibrahim ndiyo mila salama, ndiyo safi kabisa. Mungu anasema anaichukia mila ya Ibrahim, anaielewa vibaya dini ya Ibrahim, illa man safiha nafsa. Huyo ni mpumbavu, huyo hana akili. Haya ni mafunzo ya kwanza kwenye hizi aya 10. Alimu hadhihi alayat. Mafunzo ya pili, Ibrahim ni mteuliwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim ameteuliwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Hakika sisi tumemchagua yeye hapa duniani na yeye akhira ni katika watu wema. Somo la tatu ambalo tunafaidika nalo kwenye hizi aya 10 ni yale maelekezo na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwamrisha Ibrahim awe Muislamu. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Idh qala lahu rabbuhu aslim, wakati alipomwambia bwana wake silimu, kuwa Muislamu. Kwa hivyo dini ya Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa mujibu wa aya hizi alikuwa Muislamu. Lakini somo la tano au somo la nne ni i'tirafu Ibrahim bi annahu muslim, ni kukiri kwa yeye mwenyewe Ibrahim kwamba ni Muislamu. Kwa hivyo Ibrahim hajakiri kwamba ni Mkristo, wala hajakiri kwamba ni Yahudi, wala hajakiri kwamba ni Swabia. Ibrahimu amekiri yeye mwenyewe ya kwamba ni Muislamu. Aslamtu lirabbil alamin. Aslamtu, nimekuwa Muislamu, nimekuwa mnyenyekevu, nimekuwa mtiifu kwa Bwana wa viumbe wote.
Somo la nne au la tano tunalofaidika nalo katika aya hizi ni yeye Ibrahim mwenyewe kukiri rasmi kwamba Ibrahim alikuwa Muislamu. Lakini somo la tano, wasia ambao Ibrahimu aliwahusia wanawe, wasia ambao Ibrahim aliwahusia wanawe na mjukuu wake Yakobo au Yaakub, naye vile vile aliwahusia wanawe. Wasia gani? Ibrahim aliwahusia wanawe, yani Ishaq na Ismail, lakini na Yakubu naye akawahusia wanawe akina Yusuf, akina Binyamin, akina Lawi, akawahusia ya kwamba dini ambayo ameichagua Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo hakikisheni nyinyi wana wa Israeli hamfi isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Naomba rudie tena maneno mazuri, mafunzo mazuri leo haya. Qur'ani ambayo ndiyo kitabu sahihi kilichosalimika katika vitabu vilivyoshuka mbinguni, kitabu hicho salama kinasema hivi: Ibrahim wasia wake kwa wanawe, aliwahusia wanawe Ishaka na Ismaili kwamba Mungu amewateulia dini, nayo ni dini ya Uislamu, hakikisheni hamfi isipokuwa ni Waislamu. Lakini Yakobo naye, Yakub alipokuja naye vile vile akawahusia wanawe kwamba Mungu amewateulia dini, dini hiyo ni dini ya Uislamu, hakikisheni hamuiagi dunia isipokuwa nyinyi Waislamu. Sasa waulize wana wa Israeli wanaodai kwamba ni wana wa Israeli leo hii, je, wameukamata wasia wa baba yao na babu yao? Lakini watoto, somo jingine hili la sita, watoto na wajukuu wa Ibrahim wao wenyewe wanamwambia baba yao Yakobo au Yaakub kwamba wewe ukashaondoka duniani, sisi tutabaki na dini ya Uislamu tukimwabudu Mungu mmoja ambayo ndiyo Mungu wa baba yako Ibrahim na Ismail na Ishaq. Narudia tena somo hilo la sita, iqraru auladu Ibrahim biannahum muslimun, watoto wa Yaqub wanakiri na kumwambia baba yao, sisi tutabakia kuwa Waislamu, tutabakia kuwa Waislamu, tutamwabudu Mungu yule yule aliyeabudiwa ni baba zako wewe Yakobo, ambao ni Ishaka na Ismail. Lakini somo la saba Watoto wa Ibrahim hawakuwahi, kwa mujibu wa hizi aya, hawakuwahi kuabudu sanamu wala hawakuwahi kumshirikisha Mungu wala hawakuwahi kutamka wakasema Yesu au Isa ni mtoto wa Mungu kama walivyosema Manaswara, au Uzair ni mtoto wa Mungu kama walivyosema Mayahudi. Lakini somo la nane tunalofaidika na aya hizi ni somo ya kwamba Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam alikuwa akimwabudu Mungu mmoja na wala hakumshirikisha Mungu. Hakumshirikisha Mungu. Somo la tisa ambalo nalo ni zuri, kati ya Mayahudi na kati ya Manaswara wa Kristo, nani yuko katika njia sahihi? Aya hizi zinatueleza aliyekuwa katika njia sahihi ni yule aliyefuata dini ya Ibrahim alayhi salam, ambayo ni Uislamu. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Na somo la 10 zuri la kulitambua katika aya hizi, mafunzo ya imani sahihi, mafunzo ya imani iliyokuwa sahihi, mafunzo ya imani yaliyokuwa sahihi, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, kuamini vitabu vilivyoteremshwa kwa mitume. Kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini vitabu vilivyoteremshwa juu ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitabu vilivyopewa Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub na kizazi chao, lakini vile vile na kuiamini Taurati aliyopewa Musa na kuiamini Injili aliyopewa Isa. Imani ya kuamini mitume wote na vitabu vyote na kumwamini Mungu na ufufuo, hiyo ndiyo imani iliyokuwa sawasawa. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo somo. Kwa ibara nyingine nzuri, imani anayoitaka Mungu ni imani ifuatayo: ni kumwamini Mungu mmoja na kuiamini Taurati na Injili na Zaburi na kuamini mitume wote waliotumwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mitume wake, pasi na kusema huyu ni bora, huyu si mtume, yule ni mtume. Qulu amanna billah, sema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wama unzila ilaina, na kile kilichoteremshwa juu yetu kwetu sisi, na kile kilichoteremshwa kwa Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati, na vizazi na wajukuu. Wama utiya Musa wa Isa, na kile kilichopewa Musa na Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na kile walichopewa mitume wengine kutoka kwa Bwana wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi yoyote katika wao.
Somo la 11 na la mwisho. Je, mtu ambaye haamini hayo, hamwamini Mungu, haamini vitabu vya Mungu, hawaamini mitume wote, huyo tunamuweka wapi? Jawabu lake, huyo hayuko katika njia iliyonyoka, huyo hayuko salama kwenye imani yake. Mwenyezi Mungu anasema fa inna amanu, basi kama wataamini, bimithli ma amantum bih, mfano wa mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, hakika wameongoka. Wa in tawallaw, na wakienda kinyume na hivyo, fa innama hum fi shiqaq, au wana matatizo. Somo la mwisho, je, kuna dini nzuri zaidi kuliko dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Dini nzuri zaidi kuliko dini zote ni ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini hiyo ni ipi? Ni ile dini ambayo Mungu ndiyo alimfunza Ibrahim, Ibrahimu akawarithisha watoto wake wawili Ishaka na Ismail, nao wakawarithisha watoto wao, wakawaambia hii ndiyo dini ya Mungu, kwa hiyo msife ila hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Na ndiyo maana anayeitwa kiongozi wa jamii ya Waislamu kule Marekani, Master Farrakhan, moja katika lecture zake anasema Uislamu sio dini kama vile Ukristo. No. Uislamu sio dini kama vile Uyahudi. No. Uislamu sio dini kama vile Zaradashti. Uislamu sio dini kama vile Budha, Hindosi, Sikhi na dini nyingine ambazo ziko zaidi ya 400. Kijaribu kuingia kugogo ukamuuliza Shekhe Google kuna dini ngapi duniani, atakupa kuna dini zaidi ya 400. Kuna dini zaidi ya 400. Mustafa anasema Uislamu sio kama vile tunavyozungumza Uyahudi au Naswara ambao umekuja umetoa maelekezo fulani. Uislamu ni mfumo halisia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta nao Adam namna aishi, akaurithi Ibrahim, wakaurithi mitume wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Huo ndio Uislamu. Na ndiyo maana anawahusia wanawe Yakobo, anawaambia msife ila hali ya kuwa ni Waislamu. Na ndiyo maana Uislamu haufunzi tu namna ya kutia udhu. Uislamu unakufunza kila kitu, maisha yako yaweje. Huu ndio Uislamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.